You're watching Global TV na hizi ni Stories of Town kutoka hapa hapa Global TV. You'll be with me Bora Mafuta. Jokate amekuwa kimya kwa muda mrefu, lakini ukimya wake umeweza kuzaa matunda, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemteua kuwa District Commissioner wa wilaya ya Kisarawe, au tunaweza tukamwita DC wa Kisarawe. Lakini kuna maneno pale ameweza kuyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Subiri ni nukuu alichokiandika. Amini Mungu ni mwingi wa rehema, kamwe hamtupi amtumainie yeye. Asante Mungu wangu. Labda ni share kitu kidogo. Kuna muda mwaka jana mwishoni nilikuwa so down, nilitamani kukata tamaa na kila kitu kwenye maisha. Nilikuwa pia sijaelewa vizuri hatima yangu kwenye siasa. Nilikuwa kwenye mkutano mkuu wa chama, kuna mdada mmoja kutoka Arusha akanikimbilia na kunikumbatia kwa nguvu sana. Alikuwa na mama mmoja hivi, walikuwa wamekuja kupiga picha na mimi. Huyo dada mdogo hivi akasema ananipenda sana sana, na mimi ndo nilimfanya ingie kwenye siasa na akagombea nafasi kupitia mkoa wa Arusha akashinda. Nikabaki na tabasamu. Ikanipa nguvu kubwa ya kupiga moyo konde na kusonga mbele. Nilifurahi kuona kuna mdada nimeweza kumhamasisha na kumpa ujasiri wa kugombea. Unaweza ukawa unapitia mitihani migumu sana kwenye maisha yako, lakini ikabidi usikate tamaa saa zingine kwa sababu tu wale wanaokutegemea, wanaokuangalia na kuvutiwa na wewe na kujifunza kupitia maisha yako. Lakini zaidi kwa sababu safari ya mafanikio ina milima na mabonde, inabidi upambane, na kiukweli hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto. Na kuna muda changamoto ndio haswa zinatengenezwa karakta zetu. Kikubwa zaidi wakati wa changamoto tukumbuke kuwa wanyenyekevu, wenye kujishusha na kumwomba Mungu aendelee kutupa imani, hekima na busara kusubiri wakati wake. Tukumbuke Mungu hamtupi mja wake, anawapenda sana. Asanteni. Hayo ndio maneno ameweza kuiandika Jokate kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini usipitwe na stories za town zote zinazotokea hapa mjini, na maanisha Bongo au Tanzania nzima. Cha kufanya unaweza ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, na website yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Till next time.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.